Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sakata la mgogoro wa kugombea mgodi wa madini ya Tanzanite mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara kati ya kampuni ya Njake Enterprises na Patrick Miroshi umemalizika kwa kuonyesha mgodi huo ni mali ya kampuni ya Njake. Ofisa madini mkazi wa Mirerani RMO mhandisi Mernad Msengi akizungumza na Mwananchi Digital leo Alhamisi Machi 30 amesema eneo lenye mgogoro lipo ndani ya leseni ya Njake.
Shafti yenye mgogoro ipo ndani ya mipaka ya leseni ya Njake Enterprises PML namba 00416 SMN. Hivyo kwa mujibu wa matakwa ya sheria ya madini sura ya 123 na kanuni zake, shafti hiyo ni mali ya mgodi huo. Kwa upande wa mipaka ya leseni ya Bwana Patrick Miroshi, vipimo vinaonyesha kwamba shafti hiyo ipo nje ya eneo la umiliki wake kwa umbali wa mita 1.9 kulingana na mipaka ya leseni ya awali iliyoisha muda wake miaka 7 kwa mujibu wa taratibu za leseni mnamo tarehe 12 mwezi wa 8 2019 na umbali wa mita 2.9 kulingana na mipaka ya leseni mpya iliyotolewa mwaka 2019. Hivyo shafti hiyo si sehemu katika umiliki wa leseni hiyo kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123 na kanuni zake. Kwa kuzingatia kifungu namba 6(1) cha sheria ya madini sura ya 123, ofisi ya afisa madini mkazi Mirerani inapendekeza kuwa wachimbaji hao Patrick Miroshi na Njake Enterprises wachimbe katika mipaka ya leseni zao na si vinginevyo.
Kwa upande wake Mohamed Muganja ambaye ndiye meneja wa mmiliki wa awali wa mgodi huo Mangochi Suleiman aliyeuza kwa kampuni ya Njake anasema.
Jina langu Mohamed Isa Muganja, ni meneja wa mgodi wa Angoch Selemani and Partner. Niko hapa mbele ya kupinga taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya ndugu Patrick Miroshi ya kwamba amedhulumiwa mgodi na ndugu Jafeti Lema. Taarifa hii ni ya uongo, si kweli. Ninachojua kama meneja wa Angoch kwamba Angoch alimuuzia ndugu Jafeti Lema mgodi baada ya Jafeti Lema kudanganywa na ndugu Patrick Miroshi kwamba mfadhili wake mgodi ulikuwa anachimba haukuwa sehemu ya Patrick Miroshi kwa maarufu Kipaa, bali mgodi ulikuwa anachimba ulikuwa kwenye leseni ya bwana Angochi Selemani and Partner. Hivyo kwa taarifa zilizoenea kwamba amedhulumiwa mgodi si kweli. Baada ya kubaini jambo hilo kwa muda mrefu, bwana Patrick ameingia kwenye leseni ya bwana Angochi na kufanya kazi, na 2020 bwana Angochi aliandika barua kwenda kwa bwana Patrick kumwambia aache kuchimba kwenye eneo lake na kumpa ndani ya siku 30, lakini matokeo yake hakuweza kutekeleza. Lakini maamuzi yakafika kwa busara, tukaona mwekezaji wake amewekeza zaidi ya bilioni 2 bwana Josephat Lema, tukaamua kutafuta namna kuachia ule mgodi. Jafeti Lema akajiridhisha Wizara ya Madini kwamba leseni na kuchimba hachimbi bwana kwa Patrick, bali anachimba kwa bwana Angoch Selemani and Partner. Wakafika makubaliano ya manunuzi na ikalipwa asilimia serikali na ikalipwa gharama ya uhamisho wa leseni kwenda kwenye kampuni ya Njake.
Nikiripoti kutoka wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Joseph Limo, Mwananchi Digital.